Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba.
Dodoma.
Hivi misa za hapa zinakuwa misa kwa siku za wiki inakuwaje?
Ni misa siku za wiki zinakuwepo misa asubuhi mbili na jioni inakuwepo misa moja.
Ah.
Lakini kwenye siku zile za kawaida pia kwa maana kuabudu inakuwepo misa kama kawaida.
Okay.
Na
Kwa hiyo hivi hapa ndo hiyo siku ndo tutananiliwa hapa tutafanya masifu ya jioni kwenye waskofisho
kwenye waskofisho tunafanya masifu ya jioni kuanzia saa 11 jioni baada ya kuwa tumempokea kama wanajimbo
saa 11 na tunategemea TUTAENDA KUMPOKEA hapo kwanza.
Sisi kama wanajimbo kuu Katoliki la Dodoma.
Nasikia mpakani kule kwanza kabla hajakanyaga ardhi ya Dodoma.
Kule mpakani tutaenda wachache, lakini wengi tutampokelea hapa jimboni kwa baba mwenyewe.
Okay. Na hayo masifu nasikiaga yanaimbwaga, yani yanakuwaga na hisia nzito kweli, yani vitabu vikiwa vimeshikiliwa pale, mambo yakawa yanaendelea pale, yani kimsingi yanakuwa kama vile ni masifu ambayo yani kunakuwa na watawa, mapadi, mafrateri, inakuwa ni masifu fulani hivi na fulani hivi.
Yeah, yanakuwa yamenoga na ni sehemu ya kufanya jambo zuri la kujiandaa kwa ajili ya tukio lile ambalo tunaenda tarehe 12.
Okay.
Kwa hiyo yatakuwa ni mazuri.
Tukizungumzia tarehe 12 tunazungumzia kama ni kama wiki moja au ni siku 7 zimebaki Dodoma ikapata kushuhudia utukufu wa Mungu, tukio kubwa la kihistoria. Ni mara chache sana zinatokea kuona padri mzawa amesimikwa, amewekwa wakfu, amekuwa askofu. Haya matukio sio mara nyingi inatokea, lakini Dodoma bahati hiyo ipo, neema hiyo ipo, Mungu kashusha baraka. Takriban siku 7 zimebaki. Dominika ijayo tunaweza tukasema kwamba tutakuwa na tukio kubwa la uaskofisho. Sasa kwenye jioni ya kwanza ile wageni ndo wameshaingia. Kama katibu wa itifaki, mapokezi na mawasiliano, wakitoka hapa wageni tunapeleka hapa, sababu bila shaka watakuwa ni wengi pia.
Yeah. Kama mwenyekiti wa kamati ya itifaki, mapokezi na mawasiliano, wageni tutaanza kuwapokea kuanzia saa 6 na kuendelea. Kwa wageni wote ambao watapokelewa watapelekwa sehemu mbalimbali ambazo tumewaandalia sisi kama jimbo chini ya kamati ya itifaki, mapokezi na mawasiliano ikishirikiana na kamati mbalimbali, ishatengeneza ratiba na utaratibu mzuri kwamba kila mgeni ambaye amealikwa na kila mgeni ambaye atafika jimboni na waumini wote kadi ya nafasi na maelekezo ambayo tumeyaweka, basi atapelekwa au tutahakikisha kwamba anapelekwa sehemu inayostahili na aweze kushiriki kwa vizuri pamoja na sisi katika tukio hili la kiuaskofisho.
Sasa pengine mpaka sasa hivi ofisi yako ina angalau roughly ni watu wangapi au idadi ya watu wangapi ambao tumeshaanza kuwapokea au tumesha confirm kwamba mpaka sasa hivi tunajua tuna labda watu 1000 au 2000?
Wageni mbalimbali tunatarajia kuwa na zaidi ya wageni 1300 zaidi. Hawa ni wageni ambao wanakuja jimboni ambao pia watatoka ndani ya jimbo, kwa maana ya kwamba mababa askofu, tunazungumzia mavika, watawa, mapadre na walei mbalimbali. Lakini pia shughuli hii ni ya makundi mbalimbali. Tutakuwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi mbalimbali wawakilishi kutoka kwenye makanisa na madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo tunayo makundi mbalimbali. Lakini tukizungumzia ile tukio lenyewe la tarehe 12 ni tukio ambalo litakuwa na zaidi ya watu 5000.
Okay.
Na hawa watu wote tutakusanyika pamoja pale kwenye viwanja vya Miuji Mbwanga Podium kwa ajili ya tukio la uaskofisho. Kwa hiyo wageni ni wengi.
Dakika ya sasa hivi au sasa hivi tunavyoongea ni kitu gani kinaendelea?
Kwa sasa kama unavyofahamu, tupo kwenye shughuli ya maandalizi. Tunaendelea kumalizia maandalizi, maana tuishaanza siku nyingi. Tunamalizia. Kama unavyojua kwamba maandalizi ni mchakato. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunajipanga na tunaendelea kuangalia wapi hatujafanikiwa, wapi tumefanikiwa na nini kifanyike, ili kila ambaye atakuja akute mambo yanaendelea vizuri na shughuli yetu ikafanikiwe vizuri zaidi.
Okay. Na hebu tudokeze kidogo, hiyo siku itakuwa ni siku ya mfanano ya aina gani?
Siku ya tarehe 12.
Na ukizingatia hii kwa jimbo kuu Katoliki la Dodoma ni kama siku ya historia. Haya mambo hayatokei mara nyingi. Tumeona miaka kadhaa inapita, lakini hii imekuwa ni kama historia. Na ni kwa mara ya kwanza jimbo kuu Katoliki la Dodoma tunapata askofu msaidizi. Hii siku itakuwa imekaaje?
Kiujumla ni siku mojawapo ambayo itakuwa ni ya kihistoria kwetu sisi wana Dodoma na kwa kila mmoja ambaye atafika. Ni siku ambayo jimbo linaenda kumpata askofu msaidizi. Ni siku ambayo kila mmoja anatamani kuiona historia ikiandikwa katika jimbo letu, hasa katika viwanja vya podium. Kwa sisi kama viongozi wa kamati mbalimbali, sisi kama walei na wanajimbo kwa ujumla, tunaamini hii siku itakuwa ni siku ya furaha, kwa sababu kila mmoja anatamani kuishuhudia hili tendo. Kwa maana Mungu ametupa nafasi, ametupa baraka ya kuwa na msaidizi katika uongozi wa kama msaidizi, kwa askofu msaidizi katika jimbo letu. Kwa hiyo ni siku ambayo tunaamini itakuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwetu wana Dodoma, na kama tunavyoendelea kujipanga tunaamini tutaifurahia sana na wote ambao watafika.
Unawakaribisha, lakini tunao baba askofu na atawakaribisha, lakini kama kamati ya nyinyi ndio mapokezi yenyewe ndio mnawapokea. Tumeshawakaribisha.
Kwanza nikubaliane na wewe kwamba baba anaendelea kutukaribisha kwa asilimia kubwa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu kama mchungaji mkuu wa jimbo letu anaendelea kutukaribisha sana. Sisi kama sehemu ya watu wa kusaidia shughuli hii, tukiwa chini yake yeye, tunaendelea kushirikiana naye kuwakaribisha watu wote waweze kufika, kila ambaye ataweza kufika tuweze kushuhudia kwa pamoja, kuiandika historia katika jimbo kuu Katoliki la Dodoma, tukimpata Baba Askofu msaidizi katika jimbo letu la Dodoma. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha watu wote ambao watakuweza kupata kibali kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tuweze kuishuhudia siku hii muhimu ya uaskofisho jimboni Dodoma.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi tuseme ni kama yanaelekea ukingoni kukamilika.
Yaani kama ni kukimbia basi tunakaribia kufika ukingoni ili mambo yote yakae vizuri, maana mengine ni kama swala la siku tu, lakini mambo yako moto.
Okay.
Kila kamati inaendelea kujipanga vizuri, inaendelea kufanya kazi, watu wanaendelea kufanya majukumu yao, na maandalizi kwa ujumla yanaendelea na kazi zinaendelea.
Mbona usemi na suti tumeshashona, si tukio kubwa.
Sisi tumeshashona.
Na kwa kawaida vitu kama hivi vikitokea huwa kuna kuwepo na surprise nyingi sana. Watu wanatamani kumuonyesha yule mtu ambaye anapokelewa ni siku yake kwamba tunampenda, tunamjali na tunamhitaji. Nyie pengine mmejipangaje au ni surprise pia?
Itabaki kuwa surprise kama ulivyosema surprise. Sasa ukishaisema surprise watu wakaijua, basi watakosa hamu ya kuiona hiyo surprising.
Okay.
Lakini tumejipanga vizuri, baba yetu askofu msaidizi mteule aweze kuwa katika furaha, aweze kushuhudia historia nzuri ikiandikwa katika jambo hili ambalo ni kwa mara ya kwanza linafanyika katika jimbo letu la Dodoma kuwa na askofu msaidizi. Kwa hiyo ni surprising kwake, lakini basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa hili jambo litafanikiwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu pia upo katika idara ya mawasiliano, tumesikia hapo itifaki, mawasiliano pamoja na mapokezi. Turudi katika vyombo vya habari ambavyo vitatoa fursa kwa watu ambao wako Italy, Marekani, Canada, China, Zambia, South Africa. Wengine wako ndani ya jimbo la Dodoma, lakini wengine wako nje ya jimbo la Dodoma, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Kilimanjaro. Watu wangu wa Mbinga ambao mlipata askofu, jiandaeni pia kushuhudia. Lakini watoto wa Bukoba pia walipata askofu juzi juzi, jiandaeni kushuhudia. Watu wangu wa Tabora pia mmepata baba kardinali, jiandaeni kushuhudia maajabu pia kutoka Dodoma. Hawa watu watashuhudiaje ya maajabu? Ni vyombo gani vya mawasiliano? Vyombo gani vya mawasiliano ambavyo viko tayari, mmeshavialika, mmeshaorodhesha kwamba sasa mmewapa jukumu kubwa la kutangaza habari njema duniani, sio Dodoma peke yake?
Asante. Kwa upande wa kuwapasha watu habari kuhusu hili tukio, wala wasipate wasiwasi. Tumejipanga vizuri kama nilivyosema kwamba mimi kama ni mwenyekiti wa kamati ya itifaki, mapokezi na mawasiliano, kwenye kamati yangu kuna kamati ndogo, kamati ya mawasiliano. Na kwenye kamati ya mawasiliano tumewapa jukumu la kuratibu shughuli hii wataalamu wetu wote ambao wanashughulika katika masuala ya mawasiliano, Vyombo mbalimbali vya mawasiliano ambavyo viko katika jimbo letu kupitia umoja wao wa mawasiliano katika jimbo kuu la Dodoma, na wamejipanga vizuri. Kwanza watatengeneza utaratibu mzuri, sio wa kuwafanya watu wote wao wanachukua habari siku hiyo. Hapana, tutakuwa na watu wachache watakaochukua habari ili watu wengine waliokaa wakiwa wanaishuhudia live pale, kwa maana pale podium na sehemu nyingine, waweze kuona bila kubuguziwa na waandishi wa habari. Kama unavyokumbuka kwamba mara nyingi kunakuwa na kundi kubwa la waandishi wa habari. Safari hii tutakuwa na waandishi wa habari wachache sana, watasimama kwa utaratibu ambao wanaweza sifika hata sita, lakini basi wanne ambao ni kutoka kwamba katika hao waandishi wa habari basi mmoja anaweza karusha taarifa na taarifa zinazotokana na TV, online, radio. Kwa hiyo wengine, vyombo vingine vya habari ndani ya Dodoma, nje ya Dodoma na hata nje ya nchi watachukua linki za wale ambao wanarusha, kwa sababu wamekubaliana katika utaratibu mzuri kwamba watachukua linki na watagawa linki kwa yule anayechukua. Kwa mfano tu radio nani TV Tumaini watarusha moja kwa moja. Haya, tukachukua redio Maria watarusha moja kwa moja matangazo na redio zingine, lakini pia kuna online ambao watarusha moja kwa moja. Sasa online watakazotumia TV na redio watarusha zile linki zao kwa wale wengine, kwa maana vyombo vya habari vingine, blogu, TV, kwa hiyo watachukulia. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa Dodoma, atakuwa Tanzania, atakuwa nchi za nje, atakuwa na uwezo wa kupokea yale matangazo pasipo bugza, lakini pia kwa uhakika. Na pia ambaye atakuwa live pale kwenye kituo naye ataendelea kuona pasipo kubuguziwa, na tutakuwa kwa wale ambao watakuwa pale kwenye kituo ataangalia moja kwa moja tukio likiendelea, lakini kama atakuwa mbali kidogo, tuna skrini na TV za kutosha sana ambazo kila mmoja atakaa sehemu husika na ataona tukio bila buguza wala bila shida.
Johari Media tutakuwa mubashara kabisa live bila chenga, hakuna chenga chenga, hakuna nini. Kama uko sehemu yoyote ile, jaribu kutafuta Johari Media mapema. Subscribe mapema ndugu yangu. Sio tukio linaisha unaambia ndugu yangu mtangazaji vipi? Na kuambia tu mapema tutakuwa live pale podium kabisa, tunarusha matangazo. Uko Italy, subscribe mapema. Uko Canada, uko Mozambiki, hata kama upo Zaire, mapema sana tutakurusha tukio hili mubashara live kabisa. Sasa kwenye tukio kama hili pia kunakuwa na vitu vingi. Lazima watu wavae t-shirt, umeona eh? Wamama nao wanatamani vitenge, kuna mpaka vikombe watu wanatengeneza. Kwa mfano hapa Johari Media hapa sasa hivi nikienda kila mtu anajua hii ni Johari Media. Mpaka watu wanashangaa, wanatamani kunyang'anya t-shirt yangu. Hebu tuambie siku hiyo. Ma-t-shirt ya Baba Askofu, vitenge vya Baba Askofu, visakramenti ambavyo vimetengenezwa kwa ajili ya Baba Askofu. Hizo shamra shamra za namna hiyo vipo?
Yes, hivi vitu vipo na vimeendelea kutengenezwa, japo havijatengenezwa na kamati kuu, lakini basi kamati kuu imeweza kutoa ruhusa kwa baadhi ya watu kuendelea kutengeneza. Kwa mfano vitenge, t-shirt na visakramenti mbalimbali mama zetu WAWATA wameweza kutengeneza na wanaendelea kuvisambaza. Kwa hiyo anayehitaji anaweza kawasiliana na wale WAWATA, uongozi wa WAWATA jimbo, wanaendelea kutengeneza. Lakini pia vipo vikoi vimeshatoka na vyenyewe vinapatikanika kanisa kuu, wapo vijana wanatengeneza. Kwa hiyo kila sare atakayohitaji ataipata, kila mtu sare atakayohitaji ataipata kadiri ya uwezo wake.
Picha na ile picha kubwa pale watu wanatamani hata picha za Baba Askofu.
Picha,
Jamani, mkienda kwenye maofisi makubwa ya serikali mnakutana na picha za Baba Taifa, picha za rais, waziri mkuu.
yeah.
Mkienda kwenye nyumba za watawa, ofisi za kanisani, mnakutana za Baba Askofu, za Kardinali na Papa Francis. Kuna wengine wanatamani waweke nyumbani kwao picha za Baba Askofu wao. Hizo siku hiyo picha zitakuwepo hizo kubwa.
Picha rasmi ya Baba Askofu msaidizi mteule ipo live na imetoka, lakini pia wamezitengeneza kama unavyofahamu kwamba sio tu kwamba, ndio maana tukasema kwamba ni swala la kumshukuru Mungu kwa sababu uwepo wa hili tukio linatoa fursa si tu kwa waumini lakini kwa watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo wapo watu ambao tayari wameshazitengeneza picha mbalimbali ambazo ukinunua picha yako basi unapata baraka, unapata kumbukumbu.
Basi sawa, kama ukihitaji picha nzuri, safi, kali na nani yake pale na Roman kola yake pale, ukikosa lakini kwa kwingine tafuta Johari Media, tutakutengenezea nzuri kabisa, utaka ukuta mzima tutakuwekea. Kauli mbiu ya Baba Askofu inasemaje?
Kauli mbiu ya Baba Askofu mteule msaidizi inasema hivi: wakaacha yote wakamfuata.
Msaidizi mteule.
Ni neno ambalo tunalipata katika kitabu cha Luka 5 aya ya 11.
Kabla hajafika ambako kwenye hiyo hivi pale maandiko kwa Kilatini, Kiingereza au Kiswahili au Kigogo?
Kwenye nembo
Wewe uliiona kwa mara kwanza kwa lugha gani? Naonaga mababa wengi ni Kilatini. Wewe uliiona kwenye nembo kwa lugha gani?
Kwa mara ya kwanza mimi niliona kwenye nembo ikiwa katika lugha ya Kilatini.
Nilijua tu hiyo Kilatini naikumbuka. Hatari.
Pagumu.
Hivi unadhani kwa nini mara nyingi zinakuwa za Kilatini?
Sisi kama kanisa tunasema ni mapokeo.
Lugha mama ya kanisa.
Ya, ndo lugha mama ya kanisa na ndio mapokeo ya kanisa.
Sasa wewe uliona kwa Kilatini, ulijuaje ndo Kiswahili wakaacha yote akamfuata?
Niliuliza.
Basi sawa, tumalize. Ndio lugha yenyewe. Mimi mwenyewe nitaenda kuitafuta, lakini kiukweli iliandikwa kwa Kilatini, ndio maana nikauliza, kwani mpataje kwa Kiswahili haraka haraka? Mimi nikaanza unafahamu Kilatini bwana kidogo.
Hapana, sifahamu, lakini basi nilivyoona imetoka vile nikajiongeza, sema haiwezekani, nembo inaonyesha kuna maandiko hapo pale, nione nabaki tu kuangalia kuangalia, ilibidi nijiongeze kwa kuwauliza.
Au ni Google?
Hapana, hata ukigugo pale unaweza ukatoka kapa.
Haya, una kipi cha kuambia watu wa Dodoma sasa tuondoke?
Mimi niungane tu na uongozi hiarakia wa jimbo unaoongozwa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu kuwakaribisha tuje tufurahi, tukio ni letu. Sisi tunasema kwamba jambo ni letu wana Dodoma. Kwa hiyo kama jambo ni letu wana Dodoma, basi sisi ndio wenyewe. Sisi tukifika kwa wingi tunawapa nguvu na wenzetu watakapokuja wengine ambao watakuja kutuongezea nguvu, tuweze kufurahi kwa pamoja katika hili tendo la kihistoria. Si tu kwamba ni tendo, lakini ni tendo la kihistoria katika maisha yetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuwakaribisha, naungana na wengine wote kuwakaribisha watu wote.
Basi haina shida, mimi mwenyewe naungana na wote kuwakaribisha watu wote. La basi kwa Kigogo tunawakaribisha, tunasema karibuni sana kwa Kigogo, tunasemaje?
Kwa Kigogo. Karibuni sana. Karibuni sana.
Hii ni Johari Media, nyuma ya kamera ni Sister Scholastica Tesha. Mimi naitwa Leonard Mwacha Shemasi wa nyumbani. Karibuni sana siku ya tarehe 12. Ni tukio kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu katupa neema namna hiyo. Tunamtakia kila laheri baba askofu mteule msaidizi, atakuwa kwenye maandalizi makubwa tunafahamu. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza na Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mtakatifu Gemma Galgani awe pamoja naye. Asanteni sana.